Moja kati ya stori kubwa ambayo inaleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kwa wanamuziki ama wasanii kiujumla ni kuhusiana na baada ya ishu ya shirikisho la wanamuziki ama wasanii wa muziki Tanzania, ambapo walimteua na kumtangaza mwigizaji wa filamu anayefahamika kama Steve Nyerere kuwa msemaji na bwana mipango wa shirikisho hilo, ambapo watu wengi walimpongeza, lakini pia wengi walipinga kwa kudai kuwa ingekuwa vizuri kama angekuwa mtu ambaye yuko kwenye tasnia ya muziki, na kisha kukawepo kuna maoni mbalimbali kuhusiana na swala hilo. Lakini mkongwe wa muziki wa hip hop, namzungumzia Fid Q ambaye ni kiongozi wa shirikisho hilo, aliweka wazi kuwa Steve Nyerere ana vigezo vyote ambavyo wao waliviangazia. Gumzo zikazidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini hatimaye siku ya leo wasanii wengi wakiongozwa na mwanamuziki Mwana FA wamekutana maeneo ya Palm Village Mikocheni kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na swala hilo kwamba msanii huyo Steve Nyerere hafai kuwa kiongozi wa baraza hilo. Lakini vile vile akiongoza jopo hilo la wasanii, Mwana FA ameweza kuwapa masaa 48 shirikisho la muziki Tanzania ili kuweza kuleta jina la msemaji mpya wa shirikisho hilo, kwa sababu Steve Nyerere hajakidhi vigezo vya kuwa msemaji wa shirikisho hilo.
Mwenyekiti, ukiyasikiliza haya maoni na pengine kwa ugumu wa kufanya maamuzi kwa sababu ulishafanya maamuzi na kurudisha kiuongozi haileti picha nzuri, pengine itaonyesha udhaifu hapa na pale. Si tukuombe, utaratibu umevunjwa. Tunajua kabisa kwamba bodi haikukaa. Sawa, bodi haikukaa na it's heartbreaking kuona wanamuziki wa injili tena wanadanganya kwa sababu ya kusave agenda. Hiki kitu sio sawa. Tunajua bana story yote. Adoe. Tunajua bana story. Sasa sisi mambo yote achana nayo. Nisikilize Ado. Mambo yote achana nayo. Kwamba vigezo vya nafasi ambayo mmeitoa inatakiwa kuwa na aina fulani ya elimu, inatakiwa kuwa na aina fulani ya uzoefu na criteria nyingine ambazo mtu mliyemchagua hana. Kwa hiyo sisi tunachoomba, pengine ni ngumu kufanya maamuzi hapa hapa, mnataka mkae sasa bodi ikae kweli, kwa sababu haikuwahi kukaa. Tuwape masaa 48 mkakae, na tunachoomba mtuletee, hapana siku tano za nini, masaa 48. Masaa 48 Ado, na mtuletee maamuzi ambayo yataturidhisha. Kama watu wa taarabu wanamtaka Steve wake awe msemaji wao, watu wa dance wanataka Steve wake wabadilishe katiba yao na waruhusu kuwa na Steve wake kama msemaji. Sisi hapana, katiba inasema wazi, criteria zinafahamika, na sisi tunataka msemaji anayekidhi vigezo vinavyotajwa na katiba. Kwa hiyo 48 hours ndugu yangu, tunaomba Rasta hapo nyuma, nafikiri unanisikia. 48 hours tunaomba mtuletee jibu ambalo litaturidhisha, twende pamoja kutoka hapa. Hatutaki kupoteza muda kwa ajili ya kitu cha namna hii. Kuna vitu vingine vya msingi, mirabaha, sijui matuzo, manini, vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvijadili. Na asante.
Usiwe kama Yuda kwenye Biblia, Faridi. Unatusaliti ndugu zako, unatusaliti. Unatusaliti Faridi ujue. Faridi angalia hii. Takukosti. Gharimu.
Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.